Nam, habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Chungarunza. Watu wawili wamefariki dunia baada ya gari lililokuwa wakisafiria kutoka mkoani Morogoro kuelekea Iringa kugongana uso kwa uso na basi la New Force lililokuwa likitokea mkoani Mbeya kwenda jijini Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea katika eneo la Iyovi mkoani Morogoro. Mwandishi wetu Elisha Lia ameshuhudia ajali hiyo na kuandaa taarifa hii ifuatayo.
Ni katika eneo la Iyovi, hapa ni Mikumi, eneo lenye kona kali ambapo ajali hii imetokea. Basi lililokuwa likitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam pamoja na gari dogo hilo lililokuwa likitokea upande wa Morogoro kuelekea upande wa mkoa wa Iringa, ndipo hapa ambapo ajali ilipotokea. Katika gari ndogo panasadikiwa kuwa na watu wawili ambao wote wamepoteza maisha, na juhudi zinafanyika hivi sasa kuhakikisha kwamba wanatolewa ili kuweza kuwafikisha mahali panapohusika. Katika eneo hili nimeweza kuongea na mashuhuda. Moja ya shuhuda ni abiria, lakini konda wa basi hili la New Force naye akatueleza jinsi ambavyo ajali hiyo imetokea.
Hii inakuja. Hii inakuja hivi namfuata huyu mwenye basi huyu akawa anamkwepa anakuja huku, huyu ndo akaingia chini.
Na alikuwa kwenye mwendo mkali au?
Huko ni mwendo mkali baba, imepiga watu wameumia kote huko, yani watu wote sisi tunaugulia maumivu poa, tumepiga dada mwingine huyu hapa.
Tulikuwa tuko kwenye site yetu, watu tunaelekea Dar, na huyu mwenye gari ndogo alikuwa anatoka kutoka Mikumi. Kwa hiyo kwenye kona hii ni kali sana, huwa inavuta, lakini kunaona kwa mwenyeji wa njia, kwa hiyo akawa gari imemshinda kwa mwendo aliokuwa nao, ndio hatimaye akatufuata na gari zikagongana.
Gari hilo dogo lilikuwa limeminywa kiasi cha kutoonekana kwa waliokuwamo ndani yake, lakini baada ya gari lingine lililokuwa na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuwasili kutoa msaada, ndipo ilipopatikana sare ya jeshi hilo yenye G mwenye cheo cha luteni, na hapo ndipo kazi ya kuyaachanisha magari hayo ili kutoa miili ilipoanza. Dereva wa basi la New Force ambaye hakutaka kutaja jina lake kutokana na alichosema hakuwa katika hali nzuri ya kuzungumza, alikuwa akiendelea kutoa ushirikiano kwa askari polisi kwenye eneo la tukio. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro hakuweza kupatikana kuzungumzia ajali hiyo, lakini juhudi za kumtafuta zinaendelea. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Iyovi, Morogoro.